Maana yake haliko mbali, haliko mbali, limekaribia, si ndio? Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu ambaye yuko nasi katika mwaka huu. Mvua zimenyesha, ndugu zetu wengine wamefariki, wengine wamepata maafa ya aina mbalimbali. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kuruhusu mvua ambayo haileti shida, ijapo nyakati tulizo nazo ni nyakati ngumu ambazo zinahitaji neema, neema kubwa ya Mungu. Yesu asifiwe. Tumekuwa na maombi ya siku 40 na leo ni siku ya mwisho. Tuendelee kumwamini Mungu katika yale ambayo tunayaomba, lakini tuombe uamsho mkubwa, tuombe uamsho mkubwa. Uamsho unaweza ukaanzia kwa mtu mmoja au kwa watu wawili au kwa kikundi au kwa kanisa, lakini Mungu hufanya uamsho kwa kuwatumia watu, lakini zinakuwepo sababu za Mungu kufanya uamsho. Mungu anapofanya uamsho ana mpango kwamba uamsho watoe watu mahali fulani, wapeleke hatua mahali fulani. Lakini uamsho mtu anaweza kaanza nao baada ya kusikia au baada ya kuona. Kama mtu hajasikia, kama mtu hajaona, hawezi akaamka. Lakini anaposikia, anapoona, anaweza kaamka. Tunaposema uamsho umekamata maeneo mengi. Uamsho wa kuhubiri Injili, lakini uamsho wa miujiza, lakini uamsho wa baraka, lakini uamsho wa watu kuinuliwa, uamsho ambao unaongeza neema nyingi za Mungu maishani mwa watu, ambao unawapa watu kuona mambo ambayo hawajawahi kuona. Lakini kwa sababu ni saa ya uamsho, Mungu anaamua kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, nje ya mazoea, nje ya kawaida. Mungu anaamua kushuka. Kuna wakati mwingine Mungu anaamua kuruhusu malaika, malaika wanashuka, malaika wanatembea na wanadamu. Zile kazi ambazo wanadamu angezifanya, malaika wanazifanya, lakini ni katika saa za uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja anayeniandikia kitabu changu akaniuliza, mtumishi wa Mungu, tunaona Mungu amekutumia katika njia nyingi na viwango vikubwa. Umewahi kukutana na malaika mara ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Nikaeleza maelezo ambayo yanaonyesha wakati mwingine kama sauti au maneno ya kivumishi. Maana wakati Mungu anapomsemesha mtu anaweza katumia hewa, anaweza katumia mtu, anaweza katumia vitu, lakini lengo tu Mungu afikishe ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mara nyingi Mungu amenitokea, mara nyingi Mungu amesema na mimi kwa njia nyingi, wakati mwingine hata kwa njia ya matendo ya miujiza. Mungu amekuwa akifanya mambo ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo uamsho ni kitu kizuri. Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Ni vizuri kupitia maombi haya ambayo tumekuwa tunalia, tunaomba mbele za Mungu, wa baba kwa wamama, vijana kwa wazee, tujiandae kutembea katika uamsho. Kila mmoja ajiandae, kwa sababu hatuombi Mungu asiyesikia, hatuombi Mungu asiyeona, hatuombi Mungu asiyetenda. Tunaomba Mungu anayesikia, tunaomba Mungu anayeona, tunaomba Mungu anayetambua, anayejua nyakati na majira, nyakati tulizo nazo, majira tuliyo nayo, anaelewa mahitaji tuliyo nayo na jinsi tunavyohitaji usaidizi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kabisa naona iko sababu ya Mungu kuachilia uamsho katika nchi yetu ya Tanzania, lakini katika kanisa moja moja, mahali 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 mahali, Mungu kuachilia uamsho ili watendakazi wasimame, watu wa kuhubiri wahubiri, watu wa kusimamia wasimamie, watu wa kuongoza waongoze, kila mmoja afanye kama mzigo ambao Mungu ameuweka ndani yake jinsi ulivyo. Sema amina yenye afya. Wangapi wanatamani uamsho? Ni nzuri, ni nzuri. Kule kwetu Kigoma kuna kanisa la uamsho. Sasa inaitwa kanisa la uamsho. Maana yake kila mtu anayeingia anaona ameingia kwenye uamsho. Kwa hiyo linaitwa kanisa la uamsho. Lakini sisi tunaomba Mungu aachilie nini? Uamsho. Mungu aachilie uamsho. Bwana Yesu asifiwe. Na tuwe tayari kabisa, tuwe tayari katika uamsho huo. Nimesema hivi, unaposikia sehemu yoyote umefanyika uamsho, ziko sababu zinazosababisha uamsho. Maana yake watu walikuwa wamelala au wamesinzia, hawaoni wala hawatambui, hawatendi kwa wakati. Kwa hiyo sura hizo zikaonesha hakuna utendaji, hakuna utekelezaji wa makusudi ambayo watu wanakusudiwa. Kwa hiyo sasa uamsho unapokuja, unataka watu waone kama inavyotakiwa, unataka watu watende kama inavyotakiwa, unataka watu wawe na msimamo wa kimungu kama inavyotakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawe waaminifu, watu wawe wa kweli, watu wasimamie kile wanachokiamini, na Mungu aanze Nyesha mvua ya aina mbalimbali ndani ya maisha ya watu, si ndio watu wa Mungu? Sasa niombe tusome maneno haya. Naombe tusome maneno ya Mungu. Ya kwanza kabisa tuanzie kwenye kitabu hiki cha Timotheo wa pili, ya kuwa siku za mwisho kutakuweko nyakati za hatari.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko wenye kujipenda wenyewe,
Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
kupenda fedha,
wenye kupenda fedha,
wenye kujisifu,
wenye kujisifu, wenye kiburi,
wenye kiburi, wenye kutukana,
wenye kutukana,
wasiotii wazazi wao,
wasiotii wazazi wao,
wasio na shukrani,
wasio na shukurani,
wasio safi,
wasio safi,
wasiopenda wakwao,
wasiopenda wakwao,
wasiotaka kufanya suluhu,
wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji,
wasingiziaji, wasiojizuia,
wasiojizuia, wakali,
wakali, wasiopenda mema,
wasiopenda mema,
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu,
wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake.
Hao nao ujiepushe nao,
Hao nao ujiepushe nao,
kwa maana katika hao
kwa maana katika hao
wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu
na kuchukua mateka wanawake,
na kuchukua mateka wanawake wajinga,
wajinga wenye mizigo ya dhambi,
wenye mizigo ya dhambi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi,
wakijitimizia siku zote,
wakijifunza siku zote,
ila wasiweze kabisa kufikiria ujuzi wa kweli.
ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli.
Na kama vile Yane na Yambre
Na kama vile Yane na Yambre
walipopingana na Musa,
walivyopingana na Musa,
vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli.
Ni watu walioharibika akili zao,
Ni watu walioharibika akili zao,
wamekataliwa kwa mambo ya imani,
wamekataliwa kwa mambo ya imani,
lakini watendeeni sana,
lakini hawataendelea sana,
lakini hawataendelea sana,
lakini hawataendelea sana,
maana upumbavu wao
maana upumbavu wao
utakuwa dhahiri kwa watu wote,
utakuwa dhahiri kwa watu wote,
kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri.
kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Amen.
Amen.
Baba, tunashukuru, tunashukuru Mungu mwema, tunashukuru kwa neema ya pekee. Leo tunahitaji utusaidie, utufunike kwa neema yako, uweza wako ufunike ibada hii. Tie nguvu Mungu, useme na mioyo yetu na maisha yetu. Mkono wako Yesu usipungue katikati yetu.
Kama Mungu ulivyosema, maana wewe hupendi mtu yoyote apotee. Baba, tunajikabidhi mikononi mwako, wewe Mungu wa huruma. Naamini huruma yako iko katikati yetu. Tunakushukuru katika jina la Yesu, amen. Amen. Yesu asifiwe. Ukisoma maandiko haya ukiwa umeokoka, ukiwa umesamehewa dhambi, hauna hatia moyoni mwako, utagundua uko umuhimu wa kuhubiri Injili. Utagundua upo ulazima wa kuhubiri Injili kulingana na kizazi tulicho nacho, jinsi kilivyo kizazi ambacho kimekutana na hatari hii ambayo Paulo aliiona kwamba nyakati za mwisho ni nyakati za hatari, na kwa sababu ni nyakati za hatari, ni nyakati ambazo watu wa Mungu wanatakiwa kutembea na Mungu, wanatakiwa kuishi na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ni nyakati za hatari. Atakayevuka ni aliye na Mungu. Huyu aliye na Mungu, uwezo wa kimungu ndio utakaomwezesha kuvuka. Na kama Mungu ametupatia hii siri ya kweli ikaingia ndani ya mioyo yetu, utaona kila mtu wa Mungu unawiwa, unadaiwa, unadaiwa na kizazi hiki, unadaiwa na kizazi hiki, kwa sababu ni kizazi kibovu, ni kizazi chenye ukaidi, ni kizazi kisichokuwa na Mungu, ni kizazi ambacho hakishiki kweli. Sasa wale ambao tumeokoka tunahitaji neema nyingi ya Mungu, kwa sababu tunapokutana na watu hawa, watu wasio na shukurani, watu wasio na haki, watu wasio na uaminifu, ni hatari. Hii inamaanisha ni mauti, inamaanisha ni uharibifu, inamaanisha ni uozo. Umekamata wasomi kwa wasiosoma, umekamata matajiri kwa masikini, umekamata wenye uwezo na wasio na uwezo, wameharibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema huyu akina Yane na Yambre walipingana na Musa, wakapingana, wakakataa maelekezo ya Musa, wakasema hawataki kabisa. Paulo anasema kadhalika Kweli hawataki kushika neno la imani, wamekataliwa kwa habari ya imani kwa sababu wamekataa kweli, wamelikataa neno la Mungu. Sasa wewe mtu wa Mungu uliyefunuliwa hii siri ya wokovu, kuna umuhimu wa kuibeba na kuipeleka kila mahala utakapoweza kufika, utakapojaliwa kufika, ili useme uaminifu wa Mungu, ili useme haki ya Mungu, ili useme uponyaji wa Mungu, ili useme baraka ya Mungu, ili useme ulinzi wa Mungu, ili ngalau kwa namna ya maombi na neno la Mungu lenye nguvu, hawa watu watengenezeke. Mioyo migumu, mioyo isiyo tayari kugeuka, mioyo isiyo tayari kubadilika. Hizi ndizo shida zinazohitajika. Tuwe na uamsho ambao si wa kawaida, tuwe na uamsho ambao Mungu atukumbuke, ili vijana wetu wanapokuwa wanatoka watoke kama nyata aliyejeruhiwa, wasiwe na kizuizi cha kuwazuia katika shauku ya uamsho. Wanapokuwa wanakwenda mashariki, waende wakiwa wamemaanisha kwa ajili ya jinsi wanavyowiwa, wala jinsi wanavyodaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ni ole wangu, ole wangu mimi nisipoihubiri Injili. Maana yake kuna laana, kuna laana inamwijilia huyu aliyejua kweli, huyu aliyejua uaminifu, huyu aliyejua kusamehewa, huyu aliyejua haki, huyu aliyejua neema ya Mungu, asipoisema kwa watu wanaomzunguka. Hivi inaeleweka? Yesu asifiwe. Wewe unaona ni haki mbele za Mungu uwe na wokovu huo wewe binafsi, usimpe jirani yako. Unaona ni haki? Unayo habari? Tuna watu ambao hawajui kama mtu anaweza kaishi bila kutenda dhambi. Hawajui, hawajui duniani uishi hutendi dhambi, hajui. Na tunakutana nao kila siku, tunakutana nao kila siku. Sasa tusipoeleza mambo haya, kanisa limekwisha. Yesu asifiwe. Sasa badala ya sisi kuwa kanisa la Mungu, sisi tunatekwa, tunakuwa kanisa la duniani, kwa sababu kanisa linajulikana kwa kuhubiri. Sijui kama naeleweka. Jamani, mtu wa Mungu anajulikana kwa mahubiri yake. Sijui kama naeleweka. Nasema hivi, kujulikana kwamba wewe ni mtu wa Mungu ni sababu ya mahubiri unayoyahubiri, ndiyo yatakutambulisha kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Na kama kila mwamini akisimama katika zamu yake akaeleza kweli ambayo imedhihirishwa ndani ya maisha yake, tutawafanya wengi kuwa wanafunzi wa Yesu.
Jamani, Mungu atusaidie. Yesu asifiwe. Nasema katika kizazi hiki Mungu atusaidie. Kwa sababu gani? Unaweza kukuta unakumbwa na hali hizi tulizozisoma, ukakuta huna shukurani. Umeona, ukakuta ni mkaidi, ukakuta una moyo mgumu, ni mtu usiyeshaurika, ni mtu usiyeelekezeka, ni mtu ambaye umeharibika nia, ni mtu ambaye huishiki kweli, lakini umo kanisani. Biblia inasema watu wa namna hii tujiepushe nao, kwa sababu wameikataa kweli. Biblia inasema wakijifunza siku zote, lakini wasifike kwenye ujuzi wa kweli. Kwa nini? Viwango vya imani havipo. Kwa sababu kufika kwenye ujuzi wa kweli tunawezeshwa na viwango vya imani katika Kristo Yesu. Kama viwango vya imani katika Kristo Yesu havipo, ni vigumu kufika kwenye ujuzi wa ile kweli. Mungu atuachilie neema ili neema itujilie tuweze kuwa vyombo vinavyoweza kumfaa, na hata katika kipindi hiki tulicho nacho, hiki kipindi tulicho nacho wapendwa, ni kigumu, ni kipindi kigumu, kipindi ambacho kanisa tunatakiwa kuomba nguvu nyingi za Mungu, nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Mwamini kuhakikisha umesheheni mamlaka ya Roho Mtakatifu, uwezo wa Roho Mtakatifu. Bila kuwa na viwango hivyo, utaenda kwa wachawi, utaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu ni wakati mgumu ambao, yani ndio sababu unaona baada ya watu wanaona hakuna madhihirisho, ndio sababu unakuta wanafanya biashara ya maji, wanafanya biashara ya chumvi, wanafanya biashara ya sabuni na biashara ya mafuta. Ni kwa sababu Mungu hayumo ndani ya mioyo yao, ndani ya maisha yao. Wamekutwa wameshaingia kwenye kipindi hiki kigumu ambacho Paulo alikiona. Jamani, Mungu atusaidie. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Mtu wa Mungu usiwe kinyume na kweli. Nataka niseme kama wote hapa tutaungana wote tushikamane na kweli, tunapotoka kila mtu mkweli, ni uamsho ambao si wa kawaida, ni uamsho ambao si wa kawaida. Nakwambia, kwa sababu kila mmoja atatafuta sura ya Mungu, kila mmoja atatafuta mkono wa Mungu, kila mmoja atatafuta haki ya Mungu, kila mmoja atatafuta uwezesho wa kimungu. Kwa hiyo kwenye mazingira haya yasiyofaa, Mungu atatuhamisha, na Mungu akituhamisha, mimi naona ni tayari uamsho. Ni tayari uamsho. Yesu asifiwe. Umeona? Nikasema utaona iko sababu ya kuhubiri injili ya kweli kwa nguvu za Roho Mtakatifu, lakini utahubiri kila mahali ambapo utajaliwa kufika ili uwaokoe watu katika hatari hii. Yesu asifiwe. Ule mstari wa pili unasemaje? Ule mstari wa pili unasemaje?
Ule mstari wa pili unasema, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Umeona mtu wa Mungu?
Lazima wewe na mimi tuwiwe kuhubiri kweli, tudaiwe kuhubiri kweli. Bila msaada wa neema hii ya kimungu, hii hatari itakumba wengi. Kwa hiyo tunahitaji uamsho utakaohimiza wa baba, utakaohimiza wa mama, utakaohimiza vijana, utakaohimiza wazee, kila mahali ulipo useme kweli ya Mungu. Yesu asifiwe. Tulipokuwa kwenye semina kule Bunda, yule mtumishi wa Mungu wa kutoka Kenya akasema hivi, watu wa Mungu wengi waliookoka na wachungaji pamoja na maaskofu, tumekosea katika mifumo ya kuwekeza nguvu nyingi za Mungu, tukawekeza kwa watu wanaoanzia miaka 40 kwenda juu, tukaacha wanaoanzia miaka 3 mpaka 18. Hatujali kabisa juu ya kuwekeza juu ya hao, lakini tunawekeza kwa watu ambao umri wao umeisha. Kwa hiyo tunaenda kutengeneza kizazi kisichokuwa na Mungu, kizazi ambacho hakina hofu juu ya Mungu. Maana kile kizazi chenye hofu ya Mungu chote kinapita. Sasa hiki kinachokuja ni kizazi ambacho hakijagharamiwa na ile siri hakina. Kwa hiyo matokeo ni kuangamia kabisa. Yule jamaa nilimwangalia, nilimpenda, niliyapenda yale maneno, nikayaona yana ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine huwa nikifika kuhubiri ninasema hawa walioko chini, kama tukifutika ghafla, unaweza ukakuta ibada ya Jumatano haipo, ibada ya Ijumaa haipo, ibada ya Jumapili asubuhi na jioni haipo, hata mkesha haupo. Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuangalia tulivyopokea na kurejea ili tuweke misingi mizuri itakayosaidia kusababisha nguvu mpya, nguvu mpya itakayowezesha wababa waweze kusema ukweli bila kumungunya maneno, wamama waseme ukweli bila kumungunya maneno, kwa sababu mbingu tunayokwenda kuingia sio mbingu ya mtu, sio mbingu ya mtu. Bwana asifiwe. Ni mbingu ya mwenye mbingu ambaye ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima tuwe na misingi ambayo itatusaidia kuwa na heshima tutakapoweza kuingia huko kwa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unanisikia mtu wa Mungu? Mimi niulize neno hili. Ni wangapi tumeokoka? Umeokoka? Umeokoka kabisa? Sasa kama mtu wa Mungu umeokoka, unaposoma habari hizi za kizazi hiki, wewe unaonaje? Wewe unatakiwa uweje katika kizazi hiki? Si nikikuuliza hivyo utakuwa nimekuuliza sawa? Bwana asifiwe. Takuwa nimekuuliza sawa? Unapoishi na mtu asiye na shukrani. Sasa wewe uliokoka unaishi na watu wa namna hii.
Tunahitaji neema ya Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunahitaji neema ya Mungu. Sasa kama watakatifu wa Mungu ni vizuri kuwa na maandalizi, kuwa na maandalizi katika mioyo yetu na katika maisha yetu. Tunapokutana na kizazi hiki tuwe na maandalizi ya kutosha. Kwa maana nyingine, tuwe na nguvu ya kutosha ya kukutana na asiye na shukurani, ya kukutana na mwenye kiburi, ya kukutana na mwenye ukaidi, na kukutana na mwenye shingo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wana wa Mungu tuliyeitwa na Mungu, lazima tujiandae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nguvu inahitajika. Mpendwa, nguvu ya Mungu inahitajika. Mpendwa, nguvu ya Mungu inahitajika. Maana hatari hii, tusipojiandaa tukawa na nguvu, ni rahisi na sisi kuchukuliwa, tukakuta tunapenda fedha, tukakuta tunasalitiana, tukakuta tuna ukaidi, hatuonyeki, hatuongozeki. Lakini tukasema na sisi ni kanisa. Mungu atusaidie. Nasema Mungu aliye hai atusaidie. Mungu aliye hai atusaidie, ili tudaiwe kuhubiri kizazi hiki. Wamama mdaiwe, wababa.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu imefunuliwa,
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Turudie wote. Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ehe.
nayo yatufundisha kukataa ubaya,
Nayo kufundisha kukataa ubaya. Ehe. Na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi
na haki na utauwa
na haki na utauwa
katika ulimwengu huu wa sasa,
katika ulimwengu huu wa sasa,
tukilitazama tumaini lenye baraka
tukilitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Sawa, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukiangalia vile watu walivyokamatwa na nguvu ya uasi na nguvu ya uharibifu, vifungo vya dhambi, mioyo migumu, hali ya kuwa wazito, kutokusikia, kutokupokea, ni hatari ambayo kanisa tunakutana nayo, ambayo tunatakiwa kujiandaa katika namna ya kukutana na hali hiyo, tukutane nayo ana kwa ana. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Yaani kukutana ana kwa ana na watu wasiomcha Mungu, na watu wenye mioyo migumu, na watu wasio na shukurani, na watu wasiopenda kweli, kwa sababu sisi tumekwisha kuamua ni muhimu sasa kusimamia maamuzi ambayo tunayaamini kwa kuyasema kwa watu, yani kuyahubiri. Kwa nini tuyaseme na kuyahubiri? Kwa sababu neema iwaokoayo wanadamu wote imekwisha funuliwa.
Simseme amen. Maana yake hawa wenye mioyo migumu, wenye hali ya ukaidi, wasio na shukurani, wenye kiburi, wanaotunga hila, wanaotukana, maana yake hawajaokoka, si ndio? Maana yake hawajafanyaje? Hawajaokoka. Na ndio vijana wetu, na ndio watoto wetu, na ndio wazee wetu, ndio tunafanya kazi nao, ndio tunafanya biashara nao, ndio ambao tunakutana nao kila itwapo leo. Yesu asifiwe. Kwa sababu neema ya Mungu imefunuliwa, wewe na mimi tunatakiwa kuifunua kwa waliovunjika moyo, kwa waliokata tamaa, kwa wasio na matumaini. Tuwaonyeshe Yesu yu hai, tuwaonyeshe Yesu anaokoa, tuwaonyeshe Yesu anaponya, tuwaonyeshe Yesu anarehemu, tuwaonyeshe Yesu yupo, ya kwamba aliyeokoka harogwi, aliyeokoka hatishwi, aliyeokoka anamwogopa Mungu kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe. Jamii inayotuzunguka ikiona vile tunaona, tutakuwa tunaenda kuisalimisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuseme, lazima tujifunze kusema habari za Yesu, kwa sababu hii ni siri ambayo imefunuliwa katika Kristo Yesu. Na mtu ambaye hajafunuliwa anaona ni mzigo mkubwa ukieleza habari ya kutangaza wokovu wa Yesu. Anaona ni shida, anaona ni mzigo mkubwa usiowezekana. Lakini mtu aliyeokoka ambaye amefunuliwa anayo furaha ya ajabu isiyoneneka kwa kinywa cha kibinadamu kwa kusema uzuri wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaamini kabisa na kila aliyempa Yesu maisha yake anaokolewa kabisa, anaokolewa kabisa. Na mtu akiokolewa lazima abadilike. Mtu akiokolewa lazima abadilike. Lakini kama aliokolewa akaanguka, lazima atoke kwenye heshima ya Mungu, aingie kwenye uharibifu, aingie kwenye kiburi, aingie kwenye ukaidi, aingie kwenye uasi, kwa sababu ameharibika. Kuharibika kwa njia nyingine, kuharibika, wazungu wanasema expire. Maana yake kitu kisichoweza kufanya kazi tena kimeharibika. Kwa hiyo dhambi imeharibu wengi, imeharibu wa mama, imeharibu wa baba, na walipoharibiwa waliondoka kwenye matumaini yao. Lakini mtu akitubu akarejea, anarudi kwenye matumaini, halafu Mungu anamtumia kama chombo, si ndio? Mtu wa Mungu, Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maneno haya anasema hiyo neema ambayo imefunuliwa ina kazi ndani ya maisha ya watu wa Mungu. Kazi yake ni kutufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Hiyo ndiyo kazi ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Inashughulika kutufundisha kukataa ubaya wa kidunia, kwa sababu wokovu unapotujilia unatutenganisha na mambo ya kidunia. Sasa mtu akishakataa ubaya wa kidunia kwa sababu ya neema ya Kristo aliyofunuliwa, kinachofuata ni kushawishi walio katika tabia za kidunia waijilie neema ya Kristo. Wababa waijilie, wamama Vijana waijilie, wazee waijilie. Mtu wa Mungu hutakaa kimya, hutakaa kimya halafu ukute una amani tu, halafu neema ya Mungu endelee kukaa ndani yako kimya tu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Unajua ni ngumu wakati mwingine nikikwambia njoo, njoo hapa uhubiri, si ndio? Bwana asifiwe. Lakini nikikwambia kwamba anza kumhubiri huyu uliye naye hapo hapo, ugeukie tuanze kumhubiri, itakuwa ngumu. Eti mpendwa, itakuwa ngumu hiyo. Mtu mmoja ni ngumu wakati mwingine kwamba hawa wote wahubiri, inaweza ikawa ngumu, lakini mmoja kwa mmoja mimi naona ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na kadri tunavyoeneza asili yetu, maana yake tunasababisha neema ya uamsho kwa jamii inayotuzunguka. Lakini kama tutashindwa, wao watatuhubiri, wao watatuhubiri. Unanisikia? Unaweza ukashangaa unaanza kushirikishwa na unayeishi naye visivyofaa, kwa sababu wewe humwelezi msimamo wako, unashirikishwa. Lakini kama ukieleza asili uliyo nayo, wale watu wanaogopa, na baada ya hapo ni kuchukua maamuzi ya kukufuata. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha tunasimamia kile tunachokiamini. Sawa, mtu wa Mungu? Ehe. Kuhakikisha tunasimamia kile tunachokiamini na kuhakiki mazingira yetu, tunahubiri utakatifu, tunahubiri haki ya Mungu, tunahubiri kweli ya Mungu, tunahubiri uaminifu wa Mungu katika nyakati zetu zote, na kuwaonyesha watu ya kwamba sisi ni wateja wa Yesu. Bwana asifiwe. Wangapi waliangalia mpira wa jana? Walioangalia mpira wa jana, ilifungwa timu gani? Simba ilifungwa ngapi kwa ngapi? Ilifungwa moja. Unajua Simba ikifungwa, mkereketo wa Simba hata chai anaweza kaahirisha kunywa. Anaugua kabisa, yaani wameniangusha kabisa. Ataanza kuzungumza juu ya kocha, ataanza kuzungumza juu ya wale wa benchi na wale wanaofunga magoli kwamba namba 9, namba 11, yaani pale aliniangusha kabisa. Kwenye timu hizi sadaka zinatolewa. Huwezi ukawa mwanachama haya ikiwa huwakilishi uhai wako. Zile sare zina gharama, lakini mkereketwa lazima inunue, awaonyeshe watu kwamba mimi ni mwanachama wa Simba, mimi ni wa Yanga. Yesu asifiwe. Niliona mara nyingi wanaona kwenye harusi, sijui Simba ndio huwa inashinda au Yanga. Simba ndio inashinda kwenye harusi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sisi upande wa Yesu, ni timu ya Yesu, tuonyeshe uwezo kwa Yesu, maana tuna Yesu. Na tunapoonyesha uwezo wa Yesu, tuwashawishi hawa wenye uwezo wa kishetani ili tuwalete kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tuwe na msimamo na tuonyeshe uzuri wa Yesu na mambo mazuri ambayo Yesu anatufanyia. Yesu anafanya mambo mazuri. Hivi Mama John yuko wapi? Mama John leo hakuja? Ah, yuko kwa watoto huko. Nitaka nizungumze jambo ambalo Yesu alilifanya majuzi. Mtoto wake baada ya kung'atwa na nyoka akampeleka Mtimba, akapata huduma. Kesho yake akaona hali sio nzuri, akamrudisha. Alipomfikisha Mtimba, wakasema sasa hali sio nzuri, huyu hatumuhitaji hapa tena, ni vizuri mpeleke Bugando. Wakampa rufaa, akaenda Bugando. Amefika Bugando, madaktari walipomwangalia wakamwambia huyu lazima mkono ukatwe, ndiyo tiba yake, vinginevyo gharamia pesa nyingi ambazo alikuwa hana uwezo nazo. Kwa hiyo ni pesa au mkono kukatwa. Akaona nipigie simu, akanieleza hivyo hivyo nilivyoeleza. Moyo uliuma, nikasema sasa tumwamini Mungu. Nikaanzia andiko linalosema tumepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui, wala hakuna kitakacho tudhuru. Nikaamuru pale pale kwamba sumu itokee kwenye vinyweleo, kwenye mkono huo, kwa jina la Yesu. Nikaomba, nikaomba, nikasema amen. Mkono uliokuwa umejaa sasa siwezi kujua ulipungua kiasi gani, lakini kama madaktari walivyoenda kurudi wakasema, kama kumbe umepona hivi, unaruhusiwa kwenda nyumbani. Inawezekana ulikuwa umejaa, lakini una muda mchache baada ya maombi ukawa mtoto akawa mzima. Huyu Yesu jamani, tumseme ni wa ajabu, kwa sababu kama anaweza akafanya kazi kwa umbali kupitia simu, ni Bwana wa ajabu.
Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unajua Biblia inasema nimewapa amri. Hii amri ni kwa wote waaminio, kwa wababa, kwa wamama, kwa vijana, kwa wazee. Nataka niseme ili kusababisha hii siri ya neema ya Mungu, inatakiwa kanisa lote kufanyia kazi. Kanisa lote kufanyia kazi ili kumuinua huyu mfalme wa wafalme, Mwokozi Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, tusome katika kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5, unaona pale mstari wa 5.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 5. Maana sisi kwa Roho tunalitazamia tumaini la haki kwa njia ya imani.
Amen. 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 Maana sisi, yani sisi tunayemwamini Yesu kwa Roho, tunatazamia tumaini la haki kwa njia ya imani. Ziko haki za kimsingi baada ya kuwa tumemwamini Yesu ambazo haitakiwi tuzipoteze, tunatakiwa tuziishi na tupate mazao yake. Ndiyo maana maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Kwa hiyo kila mtu aliyeokoka lazima awe na viwango vya imani kwa njia ya Roho. Ndipo hapo utaona uwezo wa nguvu nyingi za Mungu zinafanya kazi mahali ulipo na mbali ya sehemu ulipo, kwa sababu ya kazi za Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika uumbaji. Inapokuwa imeruhusiwa, inatekeleza mambo, maana ndiyo nguvu ya Mungu ambayo Mungu aliitumia wakati anaumba mbingu na nchi. Alijua akitamka, Roho Mtakatifu anatekeleza. Na Yesu akasema, kanisa hatatuacha yatima, atatuagizia msaidizi, Roho Mtakatifu. Huyu awe na sisi katika hii siri ya utumishi, na ndiye anayehusika katika tumaini tulilo nalo. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba ukiwa hapa, lakini Mungu anafanya vitu vya kesho na kesho kutwa. Mungu anavifanya na anavifanya kwa umbali wa mbali kabisa, lakini uliomba ukiwa sehemu ya tofauti kabisa. Ndiyo maana sasa mambo haya tukiyatambua yatazalisha ushindi, yatazalisha namna ya watu wasioona kuona, watu wasiofahamu kufahamu. Maana watu hufahamu wanapokuwa wamesikia, wakatazama, wanaona na kufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Iko hivi, ili kusababishe siri ya uamsho, kila mtu aliyeokoka uone una nafasi ya kumtumikia Mungu kwa njia mbalimbali.
Bwana asifiwe. Umemsikia Benedikto wakati anashuhudia, nasema mke wake alikuwa ameshazimia kabisa, lakini akaomba, akaomba, yuko mbali. Alivyoomba, manesi na madaktari wakashtukia, mke wake akainuka akakaa, tendo ambalo alikuwa hawezi kulifanya. Kuna mshirika wetu ambaye nilimshuhudia jana, pingili za mgongo zilikuwa zimepandana, za huku juu na za chini, zikasababisha asiweze kusimama wala kukaa. Na alivyoenda kwa madaktari wakamwambia, wewe huwezi kupona, huwezi kupona. Yaani hiyo ni shida ambayo haiponyeki. Akampigia simu mchungaji Douglas, ni mchungaji ambaye tumekuwa naye Tabora, baadaye alikuja Bunda. Yule mchungaji akaomba Mungu. Alivyoomba Mungu, pingili zikapangika. Bwana asifiwe. Jana nilifika kwake, anasema kwa mara ya kwanza najifunza kutembea, lakini yani aliporomoka chini kabisa, hawezi kuinuka kabisa. Kumbe unapoona mtu anainama, anainuka, analala, anakaa, ni hizi pingili zikiwa ziko zimepangana sawa, lakini zikichengana tu kila kitu kinakataa. Nikamtia moyo, nikaomba naye. Kwa natoka akanisindikiza, nikapanda gari nikarudi, lakini nilikuwa ninawaza matendo makuu ya huyu Yesu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu anafanya mambo makubwa ya ajabu kiasi ambacho kila mmoja aliyeokoka ana usemi ambao ameupokea kwake. Ni mambo ya ajabu tunaponyamaza kusema uzuri wake, lakini ni vizuri wa baba kwa wamama, vijana kwa wazee, kila mmoja kutangaza fadhila zake. Ndiyo maana huu mstari ambao tumeusoma unaonyesha jinsi ambavyo uwezo wetu ni katika nguvu ya imani chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu kujazwa Roho Mtakatifu. Ni hivi, huwezi ukasema una imani ya Yesu huna Roho Mtakatifu, halafu kwamba hiyo imani iko sawa. Ndio maana Yesu akasema, sitawaacha yatima, tawaagizia msaidizi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu unapokuwa naye ndiye msaidizi wa mwamini. Roho Mtakatifu mimi naona ndiyo kipawa ambacho kinatuwezesha tuwe na makali, tuwe na makali kiasi ambacho hatuwezi kurogwa, kazi zetu haziwezi kurogwa, maisha yetu hayawezi kurogwa. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Hii ni ya muhimu, na mtu aliye na Roho Mtakatifu lazima amseme kwa watu ambao hawana. Nakumbuka mimi niliposikia kwamba Roho Mtakatifu yupo, kwa kweli nilimhitaji kwa viwango vikubwa, nilimhitaji kwa viwango vikubwa, na nilitambua Roho Mtakatifu yupo kama leo. Siku ya pili kwenye mkesha nikajazwa. Nilipojazwa Nilibadilishwa, nikasema kumbe sasa ndio nimeokoka. Sasa leo mimi nashangaa mtu anaishi nusu nusu, maisha ya wokovu nusu nusu. Hatuwezi kufika tunakotaka kwenda. Bwana asifiwe. Ili tuweze kwenda na kufika kwenye uamsho ambao utasababisha ndugu zetu tukisema nao wabadilishwe, tukisema nao waokoke, tukisema nao waponywe, tukisema nao walindwe, tukisema nao wainuliwe, tunahitaji nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Tunahitaji nguvu nyingi za Roho Mtakatifu. Tunahitaji sana nguvu nyingi. Hebu soma Matendo ya Mitume 17 17 mstari wa 5 mpaka wa 7.
Amen. Matendo ya Mitume 17 mstari wa 5 mpaka wa 7. Na Wayahudi wakaona wivu, wakajitwalia watu kadha wa kadha katika watu ovyo wasio na sifa njema, nao wakakutanisha mkutano, wakafanya ghasia mjini, wakawaendea watu wa nyumba ya Yasoni, wakawakamata.
Kelele wakisema watu hawa walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Mimi maneno haya ninapoyasoma ninaona watu hawa walifika kwenye viwango vya kipekee. Bwana asifiwe sana. Nasema Yesu asifiwe. Wale watu wanapokuwa wamekubali wokovu, wakajazwa Roho Mtakatifu, wanakuwa na alama, wanakuwa na alama. Alama yao ni Yesu. Yesu ndiye alama ya watu waliokubali kuokoka. Kwa nini? Yesu ndiye mfalme na ndiye ambaye tunamtangaza, tunamsema vile anaokoa, vile anasamehe, vile anainua. Bwana asifiwe. Yaani mtu wa Mungu, kama unatamani kuinuliwa, unataka utoke viwango ulivyo navyo uende viwango vingine, ni kumsema Yesu vizuri tu, yaani kumtangaza Yesu vizuri. Hawa watu walipowaona kina Yasoni, watu waliohubiri Injili, maelfu ya watu wakaipokea, walipowaona yaani manake kila aliyempokea Yesu aligeuka, alibadilika. Kila aliyempa Yesu maisha yake alibadilika, akajulikana huyo amempa Yesu maisha, maana Yesu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kwa hiyo walipoona hawa watu wamefika na huku nako, waliopindua ulimwengu, tunatakiwa kuupindua ulimwengu. Bwana asifiwe sana. Hawa watu waliokata tamaa tuwalete kwa Yesu. Hawa watu waliovunjika moyo tuwalete kwa Yesu. Hawa watu wakaidi tuwaonyeshe madhara ya ukaidi. Hawa watu wasio na shukurani tuwaonyeshe madhara ya kutokuwa na shukurani, ili tulitengeneze kanisa la Mungu, tuwe kama Yasoni. Walipofika huko wakasema, hawa tunawajua, huyu mfalme wao wanaomtangaza na uwezo, ana nguvu. Sasa wamefika huku nako. Yaani tunatakiwa hey, jiji la Mwanza alimjue Yesu.
Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nikuulize neno. Nikuulize neno. Nani ameshawahi kukemea pepo peke yake? Peke yake. Bila kuwa na jirani wala rafiki. Peke yake. Mliokemea mkiwa wawili, likatoka mkiwa wawili, ambaye hujakemea kabisa. Bwana asifiwe. Sasa nikwambie mtu wa Mungu, tafuta wagonjwa, tafuta wagonjwa, kuwasaka wagonjwa mitaani ili uelewe viwango ambavyo Mungu anakutumia. Bwana asifiwe sana. Kijana wangu alitunga wimbo akasema, nimechoka kusimuliwa, nahitaji nione mwenyewe. Huyu Mungu tukimwamini, Mungu anatuonyesha fadhila zake. Kwa hiyo hebu tumwamini kama maneno ya Mungu yanavyosema kwamba enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Uende kabisa na nguvu, uende kabisa na mamlaka. Unapokwenda naamini Mungu atakutumia. Bwana asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Tutapata shuhuda kwamba mchungaji huyu nimemleta, alikuwa na pepo, nimemwombea amepona. Huyu nimemleta, alikuwa na shida ya tumbo, nimemwombea kwisha. Hizi ndizo shuhuda za watakatifu wa Mungu. Yesu asifiwe. Nasema Yesu asifiwe. Mimi nikupe kazi ya nyumbani, nikupe kazi ya nyumbani. Nakumbuka mwaka ule naenda Bariadi Ruguru, nilipata neema nikaenda shule ya Inaro, nikapewa wanafunzi wote, nikawafundisha kama miezi miwili. Baada ya miezi miwili kuwafundisha, nikawaagiza nendeni mkawaombee watu. Ukiona mtu yoyote mgonjwa, awe baba awe mama awe kijana, muombee. Lile zoezi nilipowaagiza walileta shuhuda. Watu walifunguliwa pepo, watu walifunguliwa magonjwa, yani shuhuda za aina nyingi. Na wengine sasa hivi ni wachungaji. Kuna mchungaji Zebedayo yuko hapo hapo Maliza, alikuwa miongoni mwa hao wanafunzi na kina Maliganya, mchungaji Maliganya, wote walitokea shuleni, lakini walisimama baada ya kuthibitisha vile Mungu amewatokea kwa njia ya uponyaji. Unajua iko hivi, kama hujaona matendo makuu Mungu anayafanya mbele ya macho yako mwenyewe, unakuwa na imani inayobebwa na watu wengine. Lakini ni vizuri kuwa na imani yako kabisa katika Kristo Yesu, kwa kuona viwango ambavyo Mungu anakutokea. Haleluya! Moyo wangu kwamba kila mmoja amke, kila mmoja inuke, kila mmoja kubali kutumiwa. Kama tutakuwa na utayari, kila mmoja atatoka kwa viwango na kuambia kizazi hiki tutakisaidia, kizazi hiki tutakisaidia, na tutakuwa na furaha baada ya kuona mmoja baada ya mwingine wanaokoka, mmoja baada ya mwingine wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Rahisi kama ni mtu mmoja Unaenda nyumba kwa nyumba, lakini kama ni watu wengi hivi, wote tunasambaa. Tukirudi wote tunarudi na taarifa, kila mmoja kwa namna yake. Mtu wa ofisini analeta taarifa ya ofisini, mtu wa kwenye biashara analeta taarifa ya kwenye biashara, mtu ambaye anaenda sokoni analeta taarifa ya sokoni, anaenda shambani analeta taarifa ya shambani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tufike viwango vya sifa hii kwamba wale watu walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. Ni nzuri. Bwana asifiwe. Ni nzuri. Mimi nahitaji tuombe.
Mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Wakati huu ni wakati muhimu wa kila mmoja kuiona kazi yake, jinsi anavyoendelea katika ofisi hii takatifu. Maana Mungu anahitaji uamke, mtu wa Mungu, kutoka mahali ulipo, pige hatua. Biblia inazungumzia uamsho ndani ya nyumba yake, ndani ya kanisa lake, ili watu wa Mungu wajue jinsi watakavyokwenda chini ya ufunuo wa nguvu ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye hai, Mfalme wa wafalme na Mwokozi